Mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Kitui County pamoja na Mwingi pamoja na Kamuongo. Nyinyi mnanisikia? Na nimekuja hapa mambo matano na nataka mnisikize. Nyinyi mumeniuliza ya kwamba wakati nilikuja hapa wakati wa kuomba kura, mliniambia ya kwamba hii barabara yenu imekwama hapa katikati. Si namna hiyo? Nikawaambia mnipatie nafasi kidogo nirekebishe uchumi ya Kenya. Sasa uchumi nimerekebisha. Pesa sasa imepatikana na tumewapatia pesa bilioni 1 ya kutengeneza hii barabara yenu kutoka hapa Kamuongo mpaka kule Kandwiwa. Tunakubaliana? Sasa hii barabara yenu mnajua tulitengeneza kutoka Mwingi ikakuja ikakwama hapa Kamuongo, si namna hiyo? Lakini sasa hii tutakamilisha mpaka ishikane na kule Kandwiwa. Alafu kutoka huko pia nasikia ile barabara ya kwenda Tseikuru bado ni ya vumbi. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara bado ni ya vumbi. Eh? Kuna watu wanaishi huko. Kina nani wanaishi huko? Eh? Kuna watu wanalala wanaishi huko. Sasa kwa sababu kuna wananchi wa Kenya wanaishi huko, sasa wacha mimi niende nitafute pesa nikuje nitengeneze hiyo barabara kilomita 30 mpaka ifike Tseikuru. Wewe Waziri Davis, enda nitafutie pesa tukuje tutengeneze hiyo barabara. Kuna Wakenya wanaishi huko na wamehangaika miaka yote, wanahangaika na mvua, wanahangaika na matope, wanahangaika na vumbi, ama namna gani? Hiyo barabara ya Tseikuru tujenge tusijenge? Ama mnasemaje? Kuna wengine wanasema ati mungoje nijenge, eh? Bas mimi nitaenda kupanga nikuje nijenge hiyo barabara. Si mungoje ama namna gani? Vile vile mimi nimekuja hapa barabara zenu za hapa. Tuko na kilomita 160 mpya tunajenga hii Kitui. Mimi naenda kuleta ile barabara ilikuja ikakwama pale kwa Nziku. Mnajua huko? Kwa siku ama inaitwa nini? Pale karibu Migwani. Sasa mimi naenda kutaka kutengeneza hiyo barabara ikuje mpaka Mbondoni hapo iungane na barabara ya kwenda Garissa. Si nyinyi mnatumia hiyo barabara mkienda Kitui? Nitengeneze si namna hiyo? Na vile vile mimi naenda kutengeneza barabara tunaanzisha tena leo ya kutoka kule Zombe mpaka ifike Chuluni hapo tuunganishe na Kitui. Na mimi naenda kuanzisha barabara ingine tena ya kutoka Ikutha mpaka Mutha. Hiyo barabara yote tumeweka pesa ya serikali kwa sababu tumesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya lazima tupange mambo ya maendeleo ya Kitui. Tunaelewana jameni? Ya pili, mimi nimekuja hapa mambo ya stima. Nyinyi mnajua hii Kitui iliwachwa nyuma siku nyingi kwa mambo ya stima. Wananchi wa hapa wamenieleza ya kwamba manyumba yao nyingi haina stima. Bado tuko na giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale watu hawana stima nyumbani nione kwa mkono. Asalala. Hey. Kumbe mambo bado eh? Bas, mimi nataka niwatangazie. Nilituma waziri wangu hapa Bwana Opiyo Wandayi. Hii Kitui tumewapatia shilingi 2.3 billion pesa ya serikali kuunganisha wananchi 20,000 wapya kwa huduma ya stima. Na nimekuja hapa mjue hivyo ndio mfuatane huyu mbunge wenu na wabunge wale wengine waandamane na mawaziri wangu wahakikishe ya kwamba sehemu haijafika stima, kijiji haijafika stima, watueleze ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, ndio tuhamishe shetani pande hii. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tulete mwangaza, tuweke stima, tuondoe giza, ndio shetani awache kutusumbua ahame, ama aje watu wakamuongo. Tuendelee namna hii ama tuendelee? Nimekuja hapa maneno ya tatu, kwa sababu nilisimama hapa kwenu na nikasema biashara ya kila mwananchi lazima iheshimike na serikali ya Kenya lazima isaidie kuinua biashara ya kila mtu. Hata mama mboga ni biashara, ni kweli ama si kweli? Na tukasema tutakuwa na mpango mkubwa ambayo italeta ajira kwa vijana.
Lakini tutajenga manyumba, tutajenga masoko, tutajenga hostels. Mimi nimekuja kuwaambia watu wa Kitui, serikali ya Kenya tumetoa 15 billion shillings kupitia kwa housing fund ambayo sasa tutawajengea nyumba 6,000, tujenge soko 11, tujenge hostels ya watoto wa hapa 6,000, tuhakikishe ya kwamba hii Kitui inabadilika. Kati ya hiyo soko 11 ambayo tunajenga Kitui, moja yao ni hii ya hapa kwenu ya Kamuongo. Mimi nauliza nyinyi, hiyo soko mumeona hamjaona? Simeona? Nimepatana na mama kiongozi hapa anaitwa Lydia. Lydia amenieleza wamama wa hapa walikuwa wanauza chakula yao, mboga, biashara yao walikuwa wanafanya kwa mchanga. Iko vumbi, mara matope, mara jua, mara shida, si namna hiyo? Sasa pale mumeona tumetengeneza soko ya gorofa. Kuna wenye watauzia chini hapo first floor, kuna wengine watauzia juu. Tumeweka mpaka mahali ya kina mama kunyonyesha watoto, tumeweka mpaka mahali ya, si ndio? Tumeweka mpaka ICT ya vijana. Vijana hoye! Hata kama uuzi mboga wewe kijana wa hapa, sasa iko ICT hub pale kwa soko hiyo. Gorofa ya moja hapo, unaenda hapo, unafanya kazi kwa mtandao. Unaweka dola kwa mfuko, unajisongesha maisha yako mbele. Ama namna gani? Tumeelewana? Pale iko stima, pale tutaweka maji, pale kuna usafi, pale kuna vyoo ya kutosha, na tumehakikisha ya kwamba sio hapa peke yake. Soko 11 tunajenga, including one that will be the biggest market in this county, pale Kalondo. Hapo tunataka kujenga soko kubwa pale Kitui Town. Hapa Mwingi Town tunajenga soko kubwa ya milioni 300 vile vile, kwa sababu tunataka Kitui ibadilike na itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Watu wa Kamongo, tunaelewana? Tunaelewana? Nimesema tumetoa 15 billion shillings from the housing fund ya kusaidia watu wa hapa Kitui, kwa sababu nilisema hiyo mpango itatusaidia ajira ya hawa vijana, itatusaidia kuhakikisha kwamba kuna masoko. Watoto wetu wa KMTC, wa Technical Training College, wa University ya Seku, pia tutawajengea hostels, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata masomo zaidi, na vile vile wafanyabiashara wetu wanafanya kazi mahali kuna biashara ya sawasawa. Tumekubaliana watu wa Kamongo? Tuendelee namna hiyo. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa ni mambo ya title deeds. Muliniambia ya kwamba wananchi wengi hapa bado wanaishi kama masquatter. Mtu anaishi mahali lakini hana title deed ya shamba yake. Leo mimi nimekuja hapa na hati miliki 15,000 ya watu wa hapa kwenu. Title deeds 15,000 iko hapa na mimi. Nyinyi mnanielewa? Ya Tseikuru, nasikia ya mahali inaitwa Chuso, mahali inaitwa Machungwa, ingine inaitwa Kaimberia. Hiyo mahali yote tuko na title deeds yao. Nyinyi mko hapa mmekujia title deeds? Mnataka tuwapatie title deeds? Si mmengojea miaka nyingi ama namna gani? Tumengojea hizo title deeds, mmengojea miaka nyingi. Mimi leo hapa Kitui nimeongea na governor, tunapatiana title deeds 42,000 katika Kitui County, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hii Kitui County lazima ishughulikiwe kama zile counties zingine, na hii Kitui ilichelewa kwa mambo yote ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jamii? Sasa ndio mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba mambo ya kungojea, mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho. Ama namna gani jameni? Ama nyinyi mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Sasa mnisikize vizuri. Mimi ndio nilifanya makosa, sikuwakujia. Niliwaacha mkatembezwa na watu wengine, mkazamishwa kwa upinzani, si ndio? Sasa mimi nimekuja hapa na muwatangazie, mwambie Ruto amefika hapa, amesema mambo ya upinzani imekwisha. Ama mnasemaje watu wa Ukambani? Sikizeni bwana, sijui kama tunaelewana. Hawa watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani, lakini kuna watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani Kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani. Mimi nimesema hiyo story kwa mapenzi ya Mungu, na tutafanya kazi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunatengeneza serikali pamoja na nyinyi. Ukambani hoye! Kitui hoye! Mwingi hoye! Kamuongo hoye! Mnakubaliana na mimi? Mnasema tuachane na upinzani, tuungane pamoja, tutengeneze serikali hiyo inakuja. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane pamoja? Ama namna gani my friends? Si namna hiyo? Unajua Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi ambao hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana vision ya kupeleka dunia mahali popote. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Ukambani, Kenya haiwezi kubadilisha na siasa ya ukabila ama chuki ama mambo ya bure. Hii Kenya itabadilishwa watu wakiwa na maono na mipango na sera na ajenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kamuongo. Si nyinyi ndio mnachagua MCA na mbunge na governor na rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mkichagua MCA ama rais, mnaangalia sura ama mnaangalia kazi? Nawauliza. Ni kazi ama mnaangalia sura? Mtu anachaguliwa kwa sababu yeye ni wa kabila fulani? Ati kwa sababu ako na sura mzuri? Ati kwa sababu mtu ya fitina? Ati kwa sababu anatembeza chuki? Hapana. Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Kama hujafanya kitu chochote, wachana na raia. Ama namna gani? Ama mnasemaje? Hawa majamaa, unajua hawa majamaa mimi nashindana na wao. Mumesikia mambo yao? Mambo yao ni matatu. One term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan. Hawana maoni tofauti, agenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, mnawajua. Ati sera na mpango na agenda na plan na akili. Salale. Sasa kama mambo yao ni hiyo, ati ndio wanataka, ati wanataka utaongoza Kenya namna gani kama huna chochote? You don't have any plan. Ati kazi yao kubwa wanataka kuja kusema tunapinga housing, tunapinga SHA, tunapinga funding model, tunapinga transformation, mnapinga kila kitu. Watu ya kuendesha serikali ni watu ya maono ama watu ya kupinga? Si mtu wako na maono? So mimi nataka niwaambie hawa marafiki, tuko na vikundi viwili tashindana kwa hii uchaguzi. Team forward na team backward. Si ndio? Ama namna gani? Nyinyi mko kwa timu gani? Mko na kwa timu gani? Ile ya kwenda mbele na maendeleo na stima na soko na elimu na maji. Hebu nione wale wanasema tunaenda. Kwa hivyo watu wa Kamuongo mnasemaje? Ati watu wa Kamuongo mnasemaje? Ati Kamuongo mnasemaje? Na Mwingi mnasemaje? Na Kitui mnasemaje? Hebu nione wale wanasema mambo ndio hiyo ya forward, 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 forward. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, bado niko na shughuli mingi, poleni sitakaa sana, si ndio? Lakini hapa niko na viongozi ndugu zetu. Kwanza niko na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni mtu wa sehemu hii. Huyu Kithure Kindiki mnamjua? Ni wa sehemu gani? Ni wa huku kwenu? Ni wa huku kwenu? Huyu profesa? Ah, kumbe nilipata mtu mzuri.
Aito muyaseo atoi makwa muyaseo muyaseo ingi. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa niaba ya watu ya sehemu hii, mimi nikiwa mmoja wao, tunakushukuru kwa sababu hii barabara ilikuwa imekwama for more than 8 years, na leo tumekuja kuzindua kushikanishwa kwa hii lami yetu kutoka hapa Kamugongo mpaka Kandwiwa, na mumesikia rais amesema after that atatusukumia pale Kyuso iende mpaka Seikuru na baadaye ifike Usweni, ifike pale kwangu nyumbani, ndio kuwe na shortcut ya kufika pale kwangu nyumbani. Ama namna gani jameni? Rais atujengee barabara. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii barabara inaenda kwangu nyumbani, vile nakusaidia kuangalia zile barabara zingine Kenya, every 3 or 4 weeks uniruhusu wakati naenda nyumbani Friday, napitia hapa kuangalia, kuinspect mahali barabara imefika, ndio hii barabara yetu imalizike haraka, ama namna gani? Si niwe napitia hapa ndio niweke pressure contractor amalize mapema, alafu tuanzishwe hiyo nyingine tu inspect mpaka ifike kwale nyumbani. Mtakuwa mnachukua less than an hour, 40 minutes mnafika kwangu nyumbani namna hii namna hii, kwa sababu sisi watu wa area hii we are one. Ama namna gani jameni? Si soko ndio hii? Si rais ametujengea soko? Si umesikia title deed na stima? Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee, aende forward, atusukume maendeleo, title deeds ipatikane, masoko ijengwe, maji ipatikane, mwenda kiwuo kiwuo kiwuo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, as we are very focused, we want to develop our area. Hii mahali imekaa nyuma miaka mingi na hatutaki kusumbuliwa. We are very focused. We want this area to develop like the rest of Kenya. Good roads, electricity, water, markets. Tukae vizuri, alafu mambo ya kura itakuja siku ingine, ama namna gani? Kwa muongo mnasemaje? Mnasemaje? Harambee! Harambee! Wacha nione na moko wale wanasema tutam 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 tutam. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuulize gavana wetu, Gavana Malombe area. Mzee wetu Gavana Malombe atusalimie.
Aya, aya, aya. Andu maitu maka muongo mwiyaseo. Mwiyaseo yingi. Nimukuiwa muyo. Nimwisi wia wa gavana ni maendeleo. Kani Kiswahili, mnajua kazi ya gavana ni maendeleo. Mtu akichaguliwa kama gavana na ikiwa ni mdomo mrefu, huyo toa mara moja. Mnasikia? Mnajua mimi si mtu wa kusema mengi, lakini kutenda tunatenda. Nataka kushukuru Rais kwa sababu ametutembelea na ameongea mambo ya maendeleo. Hapa Kamuongo mmeona market ile nilijenga hapo mbeleni 2014, 2015 nikiwa governor mwanzilishi wa hii county, ile market iko hapo. Sisi tu ikabalewa. Oh, naona watu wengi walikuwa pande hii. Ile market tulijenga 2014, 2015. Mnajua iko hapo. Na haikuwa kubwa kama hii ambayo imejengwa. Mna furaha na hii imejengwa? Wajua watu huenda wakipanda, ukitoka hii level unaingia ile ingine. Tumeingia ingine ama hatukuingia? Hii barabara imekaa miaka 8, mnajua. Na kutoka hapa kwenda Kanduya unachukua kama saa moja. Sasa na ni 13 kilometers peke yake, lakini kwa sababu ya mabonde, kuharibika kwa barabara inakuwa vigumu kufika.
Kwa hivyo tutakuwa tunaweza fika, na tunataka kushukuru rais. Muko na furaha? Muko na furaha? Hebu nisikie mkipiga mayowe. Na rais amesema na ameshamuamrisha, niruhusu nitumie hiyo neno rais. Kwa kizungu tunasema he has instructed or directed waziri ambao anahusika na mambo ya barabara anaitwa Chirchir, Davis Chirchir, na yuko hapa, ni mchapakazi na atatoa ile barabara pale imefika Twimiwa. Mnajua Twimiwa? Ukipita Mivukoni iende mpaka Usweni, si mpaka Sikuru. Usweni iko Sikuru. Kwa hivyo itaenda mpaka Sikuru. Tafadhali wale watakuwa wakidesign wafikishe Usweni. Pia leo cheti cha mashamba kitapatikana, ile inaitwa title deed. Simesikia title deed 15,000. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Mna furaha? Hebu nisikie mayowe ya kusema mna furaha. Na ile ingine ni mambo ya sitima. Na nimeona wakati rais aliuliza ni kina nani ambao hawana stima kwa nyumba yao, tuliona ni watu wengi. Na hiyo stima pia itakuja, na sisi rais tuna furaha umekuja kwa maendeleo. Na rais sijui kama ameeleza hivyo, lakini ataenda mahali ingine katika hii kaunti leo. Tutaenda kule kwa siku ile barabara iliachwa hapo kufika Mbondoni pia ifanywe. Tuende huko Kitui South, kuna ile barabara inatoka Ikutha kwenda Kanziku kwenda Mutha na kuja Mutomo. Pia rais ataenda kule Kitui East, ile barabara inatoka Chuluni kwenda Zombe kufika mahali inaitwa Mwitika. Kwa hivyo hizo zikifanyika, Kitui itaanza kuwa imeanza kulete ile inaitwa light. Mnasikia? Na tukija mambo ya maendeleo, tunaongea maendeleo. Mmesikia rais mwenyewe akisema siasa zitakuja. Mnasikia? Sasa ni wakati wa maendeleo. Unasikia? Wakati wa kazi. Wakati wa siasa utakuja, na siasa wakati wake ikifika zitapigwa, na nyinyi wenyewe ndi ninyi ambayo ni nyinyi. Semeni ni nyinyi, semeni ni sisi, mtaamua, ama sivyo? Ni nyinyi mtaamua, na mtaangalia watu na mtawapatia marks na mtasema huyu amefanya, huyu atafanya, kuambatana na vile tunamuona, na kwa hivyo ni nyinyi mtaamua. Kwa wakati huu maendeleo, kazi, tuendelee naye. Na wakati huu Rais William Ruto ndiye yuko kwa kiti, na mimi mlinichagua niko kwa kiti kufanya kazi. Rais anafanya kazi, gavana anafanya kazi, na tuko na viongozi wale wengine. Akija hapa mambo ya kazi lazima niwe hapa. Kwa hivyo pasiwe mtu anasema gavana anafanya hivyo. Tuko hapa kwa sababu ya kushikana tufanye kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Mutua Tengu, ukae chonjo hapo.
Mavinda onthe yenito Alfred Nganga Mutola mundu wa sinema. Yamwe sinema sithela. Mheshimiwa Rais, asante sana kuja hapa kwetu. Mambo machache.
Jambo la kwanza, ninakubaliana nawe kabisa ya kwamba hawa watu upande huu Ukambani ni wajanja, ni watu wenye akili kubwa sana, ni watu wanapenda maendeleo. Na vile umesema, sisi hatutaki kuwa kwa opposition. Ukiangalia historia yetu, Paul Ngei alikuwa kwa serikali. Ukiangalia pia Kitili Mwendwa kwa serikali, General Ndolo kwa serikali, Mulu Mutisya kwa serikali, Gai Muli kwa serikali, hata Philip Manandu alikuwa kwa serikali. Sasa sisi tunafanya nini huko kwa opposition? Tiowe nitanoiye kukwatambia angi maikamwa ibinda itu ibikie ukamwa tiowe natika mwana Ruto wangwacha we Kaminda asembie na kila wiki tata. Hii tumedanganywa kwa muda mrefu, but enough is enough. Enough is enough. Hawa vijana wote hapa, hawa watu hapa wamechanuka macho. Hii siasa ya political poverty strategy inaitwa Vomwe na Vayetwa, hiyo tumeachana nayo. Hiyo ni kitu ya zamani. Sasa tunasema Vololoe. Vololoe na barabara ya kwenda Tseikuru, Vololoe na stima, Vololoe na maji, Vololoe na maisha mazuri. Maisha ni haya haya, ukienda urudi, si ndio? Kwa hivyo hiyo siasa ya chenga chenga hapa ya opposition sisi hatutaki. Sisi tunataka maendeleo, na tunajua ya kwamba mimi nilikuwa gavana kama Malombe. Malombe alifanya muhula wa kwanza, mkasema afadhali angekuwa pia muhula wa pili, si ndio? Mimi nilifanya two term yangu, ndio unaona watu wanasema Machakos ilikuwa na maendeleo. Hii ni kionjo tu tunapata kwa William Ruto. He needs to continue miaka 10 yake ndio atuwekee stability kabisa. Ni wangwati ndo makwa. Alafu hapo mbele itajipanga. Tunasema Ruto ni nini? Ruto nini? Vololo enao. Vololo enao. Vololo enao. Vololo enao. Asante na Mungu awabariki.
Sema jambo.
Haya, asante, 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 asante. Ni mubea muno, ni mubea muno. Your Excellency, karibu sana Kamugongo. Baitwe nyumwe yaseo. Mutu eneza. Mwana musumbi. Be makosa musumbi kuka Kamugongo. Tinyu mumbi yenu kene laki musumbi. Kana ndonga mumbi yata. Mumbi yenu kene ni laki musumbi. Your Excellency, hawa watu walipigia usiku wakaniambia tunasikia rais anakuja Kamugongo. Na wakaniambia sisi ndio tulikuchagua. Tunataka ukuje ukue mbele ndio umkaribishe rais. Kama kuna mtu anaona kama kuna makosa, basi mimi sina apologies. Hawa watu walinichagua na wakaniambia nikuje leo. Ya pili, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu hii barabara mimi nimeandika barua kwa ministry na nikaita former DG Mundinia, nikamwambia kwa nini barabara inatoka Mwingi inafika Kamuongo, inaacha Kiraka hapo, inaenda inaanzia Kandwia, inaenda na huko mbele. Hao watu wa Kamuongo kaniuliza kwani tuko Kenya gani? Nikapeleka mswada huko bunge, na sasa leo nakushukuru rais, sasa hii connection itakuwa continuous na kutoka pale Twemiwa, kwa sababu walisema imefika Kyuso lakini imefika mahali inaitwa Twemiwa. Kutoka hapo kwenda Tseikuru is about 18 kilometers. Nimepeleka petition kwa Kera na DG anajua hiyo maneno, na sasa umeconfirm ya kwamba inaendelea. Asante sana. Hii soko iko hapa Kamuongo. Watu wako walinipigia simu wakaniuliza, mheshimiwa, tuko na soko ya Mwingi North, unataka tuweke wapi? Na tukapiga mahesabu, na hii soko umeanzisha leo Kamuongo itasaidia watu wengi, kwa sababu Kamuongo iko katikati ya Kyuso ward na Mumoni ward, na wa MCA wa Kyuso wako hapa, wako hapa. MCA wa Kyuso wako hapa na MCA wa Mumoni ako hapa. Hii ni soko ya ma MCA wawili. Kwa hivyo asante bwana rais. Maneno ya stima nimekuambia tuko hapa kwa holding room. Nimekuambia tuko na 44 project ya last mile connectivity, na kuna ile ilionchiwa na Opiyo Wandayi hapa Mumoni, na nikakumbusha kwamba Tiaka Muthale location stima imekaa more than 14 15 years. Kwa hivyo hiyo utusaidie na umesema utafanya. Nikakumbusha haya maneno ya Thagishu DCC residence, ukaniambia ni tick, na ile gari ya Tharaka Girls lazima niseme, umeniambia iko sawa. Na Mheshimiwa Kithure Kindiki amesema ile sub county ya Ngomeni utapeana hivi karibuni, ama namna gani hiyo ndugu yangu? Kwa hivyo ya mwisho mimi nasema, yangu ya mwisho nasema ya kwamba kuna barabara inatoka hapa inaenda huko Irira, inapita hapa katikati.
Inataka, unasema hiyo barabara wamepiga hesabu na wameweka budget. Kwa hivyo Your Excellency, ukimalizia hii kubwa kubwa, hata hii ndogo ianze polepole, sababu najua sahani yako imejaa. Ile maneno tuko nayo ni mingi, tukianza kukuhesabia hapa siku itaisha. Na kuna hii ingine of course ya kutoka Kanduya kwenda Kasei, ile umeonyeshwa na DG Kimeli, amekuonyesha ile ya kwenda huko Ishiara. Hiyo ni barabara ingine ya kwenda pande ile ya Tharaka County, sub county. Alafu ya mwisho, Your Excellency, nilikuwa nimeandika barua kuhusu hizo titles ambazo generali ameleta PS Korir. Unajua tulikuwa naye bunge. Nilikuwa nimeandika barua kwa sababu hizo title hizo 15 16,000 zilikuwa zimekwama hapa kwa survey. Lakini leo nataka kushukuru wewe ya kwamba umeleta. Mimi sitakuwa na mambo mengi, maneno ya siasa saa hii ni siasa, ni wakati wa kufanya maendeleo. Wewe ulichaguliwa kama mimi, na wewe ndio rais wa Kenya saa hii, na mimi ndio mbunge wa Mwingi North saa hii. Ikifika 2027 hao wananchi watafanya decision, wakiamua nirudi nitarudi, wakiamua wewe urudi hata wewe utarudi. Mungu akubariki sana.
Mtaamua, na kila mtu anaamuliwa na ile kazi amefanya, ama namna gani? Ule mtu hajafanya kazi ataenda akienda ngama, si namna hiyo? Niko na waziri wangu Alice Wahome ambaye ametupangia hii mambo ya title deeds, aseme tu jambo.
Wapi salamu? Hamjambo? Hebu nionyeshe hiyo. Sasa Rais, asante sana kwa sababu ya ile kazi unaendelea kufanya. Nimeuliza niongee na hawa watu kwa sababu ya mambo mawili. Kando na ile title Rais ametangaza hapa Kamuongo ya 15,000 going to 16,000. Your Excellency, nataka niambie watu wa Kitui umetuwezesha tuko na 42,000 titles leo ambaye tunasambaza Kitui County. Tumefanya ama hatujafanya? Tumefanya hatujafanya? Lakini niko na neno na hawa watu Rais. Wacha niwastaki kwako. Hapa registry ya Mwingi, mimi sina nafasi ya file mpya kwa sababu 40,000 titles zinakaa hapo. Sijui kwa nini mnaniwachia hapo. Nataka nikuje Rais, nikuje tufanye clinic na hawa watu. Hiyo maneno mnasema tunaitisha pesa, mi nitakuja mwenyewe na jenerali Rais, tuende clinics tupeane kila kijiji. Hapo ni sawa sawa? Tukifanya hivyo ni sawa sawa? Tukikuja mtasema ni two term. Two term ya mwisho. Na ni mimi tu naweza kusema hii Rais. Ya mwisho. Muriega. Hamjambo. Kuna mtu alikuja hapa akamuuzia cousin. Cousin haiko kwa mtu mmoja tu. Hata mimi ni cousin. Na niko kwa serikali. Na nikimuuliza tuende kwa serikali nikiwa cousin, si tutaenda? Huyu ni ndugu yangu mkubwa. Alimletea cousin. Akamsalimia na hiyo. Unajua kama huyuko kwa serikali lazima utafute vitu ya kuelezea watu. Lakini cousin haiwezi kuwa ni kazi, haiwezi kuwa ni title deed, haiwezi kuwa ni maji, haiwezi kuwa ni afya, haiwezi kuwa ni barabara. Alimuuliza mchukue cousin, muachane na maendeleo. Mtakubali kweli? Mtakubali kweli? Tuondoke kwa hiyo njia. Tuondoke kwa hiyo njia. Asanteni sana.
Niko na huyu mrembo Senator Beth ambaye ni mtu wa huku kwenu.
Andu maitu Mwingi North mweza. Your Excellency, thank you very much. Asante kwa kukubali kuja Mwingi North hapa kwa Kamuongo. Mimi uniruhusu niseme mambo mawili tu. Your Excellency, ninakushukuru kwa kazi nzuri ambayo umefanya.
Wewe umejileta hapa Kamuwongo kwa sababu unapenda watu wa Mwingi North na Kitui na Kenya yote. Na kwa kweli kukupea, lakini na ukapea watu kazi hapa. Tuko na watu wako kwa serikali kwa parastatals wanne kutoka Mwingi North.
Asyai niwisi kiwu kiuthauka we ni uvindu wa vata wisi nuya ngima kiwu chu kikekiwa kalaini musee akathambacho ukakomanza. Tusonge tusisonge. Mungu awabariki.
Wacha nimuite Bwana Mueke, PS wangu wa livestock, aseme tu jambo. 1 minute, Bwana Mueke.
Asante sana mwene museo na mavinda onthe mbaito mwatindata mwaseo. Yangu rais, asante sana, ni kusema shukran kwa sababu umetenga time yako mingi kwa ile kazi unafanya Kenya mzima kukuja kuangalia maneno ya maendeleo kwa hii kaunti yetu ya Kitui, na utakuwa hapa siku 4 kuangalia maneno ya mabarabara, maneno ya stima, maneno ya maji, maneno ya soko na vitu mingi zaidi. Kwa hivyo tumesema asante. Mheshimiwa Rais, tangu tupate independence 1963, ile maendeleo inaendelea saa hii Kitui County, hawa wananchi hawajaiona tangu tupate uhuru. Kwa hivyo umetuangalia sisi kama marafiki na tumesema asante sana. Mheshimiwa Rais, ile siku ulituita viongozi State House ndio tupange hii maendeleo yote tunaona hapa Kitui. Kuna viongozi wa hii area waliambia hawa wananchi wangojee kwanza hii maendeleo itafanyika hawa watu wengine wakipata serikali. Ni wakati iwo mwatavise mwetele ni mwasiane muvea mwenetela. Kumalizia, Mheshimiwa Rais, mimi ni mtoto wa Kitui na pia mimi ni PS wako, mtu wako wa mkono. Nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais na hawa viongozi wote, mimi ndakuwa nikitembea kila ward kuna mradi ya serikali kuhakikisha hakuna mradi ya serikali imekwama. Hizi miradi zote tumalize, ndio watu wetu wakae vizuri kama wengine. Mungu awabariki sana.
Haya, niko na huyu Bwana Mutuse. Wewe Mutuse, sema tu jambo.
Aya, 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 Kamuwongo oye! Bwana asifiwe Kamuwongo. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asanteni sana watu wa Kamuwongo kwa kuja kwa wingi kumkaribisha rais. Kama vile iko na mirengo mbili, kuna wale ambao wa Kamuwongo.
Rais, asante sana, maanake wewe umekuwa mmoja wetu. Wewe bali peke yake Nairobi, wewe pia ni one of us, na thank you very much for visiting Kamuwongo, Mwingi North, Kitui County kwa jumla. Mimi kama kijana na kama kiongozi wa bunge nataka kuhakikishia kwamba Ma MCA wetu wote na wengi wako hapa, uongozi wa bunge uko hapa, tumeamua tutafanya kazi chini ya serikali yako, Your Excellency. Pia tumeamua tutaunga mkono gavana wetu ndiye aweze kufanyia watu wa Kitui kazi vizuri. Na ya mwisho, mimi nimejua ya kwamba wewe unapenda kufanya kazi na vijana. Mimi ni kijana na hapa kuna vijana wengi sana. Hiyo kazi zote ambazo unapanga za vijana tutakuwa mstari wa mbele, na sisi kama vijana, Your Excellency, tumeamua tutakula hii sima imeiva. Hatungojei maji ambayo inachemka. Kana mwazi atendi. Tu yangi metu ene. Tu yangi metu ene. Mbona ninge cha President William Ruto. Asante sana. Asante sana, Mungu atubariki. Asante.
Haya, niko na wabunge wengine wengi, niko na Joshua kule Masinga, mpigeni makofi. Niko na huyu mama wetu Mutinda, Senator Mutinda, mpigeni makofi. Niko na chairman wangu Bwana Bangula, mpigeni makofi. Niko na dada yetu Terry Mbaika, waziri PS wangu wa mambo ya transport, mpigeni makofi. Niko na Bwana Mbanda ambaye anafanya kazi kwa ofisi yangu kule Nairobi, mpigeni makofi. Niko na MCS wetu, niko na wadosi wetu jameni, MCS wawili hawa, wapigie makofi jameni. Tuko na MCS wetu wengi, mpaka leader wa majority yuko hapa, mpigeni makofi. Bas, sasa ni wakati wa kupatiana title deeds. Si tuende tupatiane title. Mmekujia title deeds? Mko tayari? Haya, tufanye hiyo kazi.
Watu wa picha wako pale juu. Mutisia Muli, Jane Kalimi Musyoka. Mutisia, Jane Kalimi Musyoka, Emmanuel Mwandikwa, Muthui Nzima, Bwana Muthui.
Tuko na title deed. Hiyo title deed vile waziri amesema, title deed zenu zote ziko tayari. Mmesikia? Sasa mwende kwa registry mchukue title deed kila mtu. Na hiyo title deed hakuna pesa unalipishwa. Wewe unaenda unachukua title deed yako, unahama unaenda naye nyumbani. Tumeelewana? Na mumesikia Kaiviria tuko na title deeds 3844. Usweni tuko na title deeds 1693. Ngalange ama inaitwa nini? Ngalange tuko na title deeds 2693. Mivukoni tuko na title deeds 2363. Mashungwa, iko machungwa huko ama iko nini? Mashungwa iko title deeds 2768. Matamishi Mitamisie tuko na title deeds 880. Alafu Tseikuru B tuko na title deed 1145. Yote ni title deeds 15,394 kutoka registry yetu ya Mwingi hapa. Watu ya Kamuongo, mwende mchukue title deed zenu, ni haki yenu na ndio muweze kuprotect ama kuimarisha mashamba yenu na makao yenu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.